Semo nimesikia juzi juzi hapa, ukipandisha vioo mimi nitatia tinted. Yaani ukikasirika maana yake nini? Wewe ukikasirika na yeye anakasirika. Yaani hakuna anaye cool down, hakuna anayembembeleza mwenzake. Mtume akikasirika, Aisha anamwambia najua umekasirika. Umejuaje? Nikikusikia tunaapa Rabbi Ibrahim wa Rabbi Ibrahim, najua umenikasirikia. Na nikikusikia wa Rabbi Muhammad, nasema alhamdulillah, mambo mazuri hapa sasa. Anaapa kwa jina la nani? La Mola wa Muhammad. Angalia ni Rasulullah alivyokuwa anaishi na mke wake. Bali imekuja hadithi Mtume akitaka mke wake apande kwenye ngamia, anamshusha ngamia, ngamia bado mrefu, mke wake kunyanyua mguu kupandisha, bado mke ni mdogo, au anaona mke wake ata stara itamuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachuchumaa, anaweka goti lake hapa, anambia kanyaga hapa, upande juu ya, upande juu ya. Nani katika nyinyi mume wake huwa anamfungulia mlango wa gari? Mkono juu. 1, 2, 3, yani hata 10 hawafiki. Akasema mwanawachuoni mmoja, sikiza mwanawachuoni mmoja anasemaje? Anasema mwanawachuoni mmoja, idha raaita ar-rajula yaftahu li zawjatihi baba as-sayyara fa'lam anna ihdahunna jadid. Ukimwona mwanaume anamfungulia mke wake mlango wa gari, ujue kati ya gari na mke mmoja ni mpya. Ama mke ni mpya bado wapo kwenye saba, mambo moto moto, au gari ni mpya anaogopa akifungua mwenyewe boom, itakuwa hataki gari lake liharibike. Wanaume, tungesoma sira ya Mtume namna alivyoishi na wake zake, ndoa nyingi leo zingelikuwa kama vile mke na mume wameoana leo. Allah awaongoze wanaume na awahidi, na awaongoze wanawake na awahidi. Ya ngapi hii? Ya tano. Nasemaje? Walikuwa wakikoga kwenye chombo kimoja pamoja na nani? Na Mtume. Jambo la sita, anasema imekuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 997, nilikuwa nikilala mbele yake wakati anasali salatu tahajjud. Subhanallah. Sisi leo chumba chako utadhani ni hall. Masha Allah. Na si haram kujenga chumba kikubwa kama hall, lakini Mtume alikuwa na chumba kidogo, hana kitanda, analala chini na Aisha. Sehemu ya kuswali Aisha ndo sehemu ya kusujudu Mtume Aisha kaweka miguu yake kalala, na hakuna taa. Anasema nalala mbele yake, anapotaka kushuka kusujudu sasa mpaka chini, Mtume akishuka anamgusa hivi. Aisha anasema nakunja miguu yangu apate kufanya nini? Kusujudu. Chumba kidogo, lakini kilikuwa na saada ya dunia, ilikuwa ina furaha na kheri na baraka zote. Anasema kana sallallahu alayhi wasallam yusalli wa ana raqida mu'tarada ala firashihi fa idha arada an yutir ayqadhani fa awtartu. Nilikuwa nikilala mbele yake anaposwalia, anaposujudia, na yeye anaswali. Hadithi ya kwanza anasema akimaliza sala yake ananiamsha na mimi tusali witri pamoja. Hadithi ya pili anasema fa idha sajada ghamazani faqabadtu rijli, anapotaka kusujudu ananigusa, narudisha miguu apate kusujudu. Hajawahi kumfanyia mwanamke mwingine hayo ila ni mimi tu, kulala mbele yake wakati anaswali. Hapa tunapata faida ngapi?
Mbili. Leo mtu ukilala, mtu akaswali mbele yako, huwa tunakimbiaga sisi, sio? Unasema utakufa huko, anakuswalia huyo, sio? Ya akhi, huwezi kufa kwa hilo. Hii sio swala ya maiti. Swala ya maiti haina kurukuu wala haina kusujudu. Lala tu. Aisha kalala mbele ya Mtume. Faida ya kwanza, ukimwona mtu umelala kakufanya sutra yake, wacha lala, usihangaike. Hauwezi kufa kwa sababu ya sala hiyo. Kwa kuogopa kufa sisi, mtu anaogopa kulala, anakaa kitako au anaondoka. Cha pili, faida ya pili tunapata katika hadithi hii, mume wako hakutengui udhu. Mnanielewa? Mnanielewa? Mume anatengua udhu kwa sharti moja, ikiwa mtashikana kimatamanio na mkahisi matamanio, udhu unaharibika. Lakini kwa kawaida anatoka mlangoni hajafunga kifungo, basi subiri, usije ukanitia aibu, hujafunga kifungo vizuri. Funga kifungo kamgusa kwenye shingo lake, eti udhu umeharibika? La. Aisha anasema katika Bulughul Maram, kana yuqabbil wa huwa saim, Mtume alikuwa akiwakis wake zake hali ya kuwa amefunga. Mtume anapoingia nyumbani, kitu cha kwanza anaanza na nini? Na kukis mke wake. Akiondoka, kitu cha mwisho anamwachia mke wake nini? Anamkisi mke wake. Leo haya wanafanya Waislamu, wanafanya wazungu, wanafanya wazungu. Anasema alikuwa anatukis hali ya kuwa ana udhu na amefunga. Na akasema lakini Mtume alikuwa rijal kweli kweli, anaweza kuzuia matamanio yake. Hapa Aisha Mtume anamgusa, Aisha anarudisha miguu. Si washashikana au hawajashikana? Na Mtume yumo ndani ya sala, sala yake haikuharibika. Bali siku moja Mtume amesujudu sijda ndefu sana, Aisha akahisi Mtume amekufa katika sijda, katika sala. Akasema nikimuita nikimuita haitikii. Aisha akaja akamshika Mtume mguu wake, nyayo zake ni baridi au za moto. Alipomshika Mtume amefanya hivi, maana yake nini? Ametikisa. Najua una wasiwasi, mimi namuomba Mola wangu niko hai. Mbona kumwambia aya, umenishika, umeniharibia swala, swala yangu imekufa? Mbona kusema? Kwa hiyo mnadanganywa. Mkishikana ushikanaji ule udhu hamna, lakini hii adi, hii ya kushikana adi, udhu uko. Tuko pamoja? Hii ya ngapi? Ya sita, kwamba nilikuwa nalala mbele yake wakati anaswali salatu tahajjud, akitaka kusujudu ananigusa, ninarudisha miguu yangu. Akisimama Mtume, Aisha anafanyaje miguu? Ananyosha tena mguu wake. Sawa? Mwanaume wa zama hizi atakwambia nini? Kaa kando kabisa huko huko. Lakini yeye Mtume haoni taabu, anakugusa. Akienda juu, nyosha mguu wako, chukua raha yako. Sallallahu alayhi wasallam. Ya saba kwa haraka haraka, wa kana yanzilu alayhi alwahyu wa huwa indi.
10 na nusu.
Wahyi ilikuwa ikimteremkia Mtume mara nyingi, bali baadhi ya ulama wanasema, baadhi si wote, wanasema wahyi hajawahi kuteremka katika nyumba yoyote ila nyumba ya Aisha na Khadija. Anasema Jibril mara kadhaa akimteremkia bakhti na kuwa akiwa katika zamu yangu. Tuko pamoja? Hata siku moja Jibril kateremka, yuko na Mtume wanaongea. Anamwambia Aisha, sema naam, niko na Jibril hapa amekaa hapa, anakusalimia. Anasema wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hii ya ngapi? Ya saba, kwamba wahyi mara nyingi ilikuwa ikiteremka kwa Mtume hali ya kuwa Mtume yuko kwenye zamu ya nani? Ya Aisha radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaha. Ya nane, qabada Allahu nafsahu wa huwa baina sahri wa nahri.
Mtume amekufa juu ya mapaja yangu na juu ya kifua changu. Hakuna kheri na baraka, hamna kheri na baraka kama mwanamke umemuuguza mume wako, ukamfanyia subra, ukatahammal maradhi yake mpaka anakufa, anakufa kwenye kifua chako, unapata kheri kubwa sana na baraka nyingi sana. Asema Aisha, alikufa juu ya kifua changu na juu ya mapaja yangu mawili. Mtume alipozidiwa, kabakisha siku 10 kuondoka duniani, wake zake wote walikaa wanamtazama, maskini anawatazama kwa macho hivi, anasema kesho zamu yangu wapi? Ummu Salama akacheka, akasema tunajua sisi waulizia zamu kwa sababu unataka kujua zamu ya kipenzi lini. Umeelewa eh? Ummu Salama akasema tumekuridhia. Riwaya nyingine nasema aliwaomba ruhusa, nipeni ruhusa nikaugue kwa Aisha. Anasema walimpa ruhusa. Aisha alimuuguza. Ndugu zangu, siku ya mwisho mtume anataka kufa, kama alivyosema Aisha, kaingia Abdurrahman ibn Abu Bakar, ndugu yake na Aisha, kaingia na mswaki wa kijiti. Unajua mswaki wa kijiti? Mtume alipomwona alikuwa hana kauli tena, anaongea kidogo kidogo, anamtazama hivi, katazama mswaki, anasema kwa sababu namjua ni msafi sana. Mtume alikuwa anapiga mswaki zaidi ya mara 5 kwa siku, kila sala anapiga mswaki. Akiingia nyumbani kwake, kitu cha kwanza anapiga mswaki. Kwa nini? Akimkisi mke wake asisikie harufu mbaya. Waume zenu na mamiraa yao na ghasia zao, akiingia ndani mpe kwanza mswaki. Mwambie shekhe langu sunna, anza na mswaki. Mtume alikuwa anaanza na mswaki. Na muombee dua Allah awakinaishe, na mimi namuomba Allah awakinaishe waache kula haya madude. Akamwambia Rasulullah, unaitamani hii mswaki? Akasema hivi kwa kichwa. Akasema nikaichukua kwa sababu tayari si imeshatumika na mtu, akaivunja. Mswaki wa kijiti kawaida yake huwezi kutumia hivi hivi mpaka ukianza kufanya nini? Uitafune, uiume, uilainishe, sio? Akasema nimeilainisha, nimeilainisha, mate yangu yameingia kwenye mswaki, nikampa. Anasema alhamdulillah, mimi ndo mke wake wa pekee na wa mwisho amekula mate yangu, hajala mate ya mtu mwingine. Uko pamoja na mimi? Kwa hiyo ya nane Mtume amekufa juu ya mapaja yangu na juu ya kifua changu. Kaja Jibril na malakul maut, sema ya Rasulullah, nimekuja na malakul maut. Allah anakwambia kama bado watamani dunia, tunamrejesha huyu, relax, baki duniani. Au kama wataka kufa, muda umefika, chagua mwenyewe, tukuache uishi au. Mtume anamwangalia Jibril, anamwambia Jibril, nishauri nifanye nini? Jibril anamwambia Muhammad, sema mwenyewe. Anasema Jibril, mwambie Allah, kwa kuwa kufa ni kukutana na yeye, nimechoka dunia hii, nimeshafanya kazi yangu ya da'wa miaka 23, umri wangu miaka 63, ila rafiqil a'la, nataka kwenda kwa Mola wangu. Ni mwanadamu pekee ambaye Allah amemuuliza tuchukue roho yako tusichukue roho yako. Mimi na wewe tungesemaje? Alhamdulillah, niongezee miaka 1000 nyingine ya Rabbi. Kwa hiyo ya nane, Mtume kafa kwenye mapaja na kwenye kifua cha Aisha. Anakata roho, anamwambia Aisha, niletee maji ya baridi, anapaka juu ya uso wake, anasema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Anasema la ilaha illa Allah, kweli umauti uchungu wake unauma. Allahumma hawwin alayya sakarati lmaut, ewe Allah nifanyie uwepesi na usahali sakarati lmaut. Ni Mtume wa Allah huyo. Malakul maut anamtoa roho na bosi wake Jibril kasimama, anaambia ole wako umumize kipenzi cha Allah, na anapiga kelele anasema la ilaha illa Allah, uchungu wa mauti unauma sana. Mimi na wewe siku tunakufa inakuwaje? Allah tufanyie wepesi ya Rabb. Ya tisa, Wamata Rasulullahi fi llailati allati kana yaduru alayya fiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa katika zamu yangu. Kafa akiwa katika zamu ya nani? Ya Aisha. Ya nane anasema kafa kwenye mapaja yangu na kifua changu. Ya tisa anasema amekufa akiwa zamu yangu. Ya 10 anasema wadufina sallallahu alayhi wasallam fi hujrati, bakhti ya mwisho niliyoipata amezikwa ndani ya chumba changu. Mtume anasema kila nabii alipotokea roho, alipofilia pale, anatakiwa azikwe pale pale. Yani kwa mfano ndo kafa kwenye hall hii ya Islamic Center, anatakiwa azikwe hapa hapa alipokufa hapo hapo. Kafa kwenye chumba cha nani? Aisha. Ikachimbwa chumba kile na akawekwa Rasulullah. Haya ni mambo 10 amejaliwa Bibi Aisha, hajapatapo kujaliwa mwanamke mwingine kabla yake wala baada yake. Kwa kumalizia ndugu zangu, kwa kumalizia, katika chumba cha Aisha alipozikwa Mtume ilibaki nafasi ya watu wangapi? Wangapi? Wawili. Aisha akasema nafasi ya pili namwachia babangu Abu Bakar. Ni babangu lakini pia ni kipenzi cha Mtume. Babangu akitangulia kabla yangu atazikwa na rafiki yake. Sehemu ya tatu akasema najibakishia mimi mwenyewe, nikae katikati ya babangu na mume wangu. Abubakar kafa akapata nafasi, ikabaki nafasi moja. Umar akiwa katika sakaratul maut akamtuma Abdullah mtoto wake, akamwambia nenda kwa Aisha, usimwambie Amirul Mu'minin, mwambie Umar, mimi si Amirul Mu'minin tena, mimi nakufa leo. Mwambie Umar anakuomba ile nafasi iliyobaki umruhusu azikwe na kipenzi chake Mtume na rafiki yake Abubakar. Aisha akasema wallahi akifa Amirul Mu'minin kabla yangu nampa. Akamwambia mtoto wake Abdullah, nikifa pia umwendee tena kwa mara ya mwisho, labda sasa hivi kakubali kwa sababu niko hai, kanionea haya, nikifa tena nenda kamuulize. Umar alipokufa, Aisha akafuatwa tena akasema nimetoa kilma, atazikwa Umar. Umar akazikwa katika chumba cha Aisha. Akazikwa watu wangapi? Nani wa kwanza? Nani wa pili? Abu Bakar. Nani wa tatu? Umar. Kwa kumalizia, kabla ya Umar kufa, Aisha alikuwa anaingia chumbani pale, anasalimia kaburi la Mtume, anamsalimia Abu Bakar, kama kuna uchafu anasafisha, anawaombea dua. Alipoingia Umar akazikwa, Aisha alikuwa haingii kwenye chumba cha makaburi matatu ila kwa kufunika kichwa. Mko pamoja na mimi? Asema wakati ule huyu ni mume wangu na huyu ni babangu, naingia kichwa wazi ninavyotaka, lakini sasa kazikwa mtu ajnabi kwangu Umar, japo ni maiti haoni, lakini nitajistiri mbele ya maiti. Chukueni ibra kina mama, haingii tena kaburini pale bila kujistiri, kwa sababu kuna mwili wa Umar. Na nyinyi mafanikio yenu katika dini ni kufata wake wa Mtume, mujistiri kama walivyojistiri wao. Ya Rab, mimi naomba na nyinyi semeni amin. Wanawake wote wa Kiislamu waliohudhuria katika darsa hii, wajalia yauma alqiyama wakae pepo moja na Khadija bintu Khuwailid na Aisha bintu Abu Bakar na wake wa Mtume wote kwa ujumla. Ya Rab, mama zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki na wengine wako hai watakapotangulia, waruzuku pepo ya Firdaus al-A'la ma'a Khadija wa Aisha wa ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma yassir umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.